Nazungumza kuwapa picha halisi na sura halisi ya jimbo letu. Haya nitakayoyasema sio mimi peke yangu, ni mafanikio yaliyoanzia kwenu kuchagua mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi.
Kwanza nitoe pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa mjasiri na msikivu wa kutusikia kilio chetu cha kutujengea kituo hiki, ndipo tulipomchagua huyu Saashisha Mafuwe. Ni kijana mmoja ambaye hapendi sana mambo ya tumbo tumbo, anapenda mambo ya maendeleo.
Mradi huu ulianza tarehe 1 mwezi wa 12 2023 na ulikamilika tarehe 15 mwezi wa 8 2024. Mradi huu wananchi wameshiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Zahanati hii imekamilika na imeanza kutoa huduma kwa wananchi.
Kwa sababu mwanzo tulishawahi kuja tukatembelea banda lile ambalo mnaliona kule, tukawa tunaambiwa pale ndo kutakuwa zahanati. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuingia Mama Samia na diwani wetu Arapakwa na kuingia nani Saashisha mbunge wetu, tunaona mambo yanaenda vizuri. Badala ya kwenda kwenye lile banda, Mungu amejalia tumepata jengo jipya kupitia TASAF. Na hata hivyo wananchi hapo walikuwa wanachukua matibabu wilayani au kwenye hospitali ambayo iko hapa Kambi ya Nyuki ambayo ni ya private, na zahanati nyingine iko Rundugai. Kwa hiyo tulikuwa mbali sana na huduma.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika jimbo la Hai. Kila eneo, kila kata, kila kitongoji katika jimbo la Hai kimeguswa. Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana sana sana. Sisi unatudai watu wa Hai na sisi wadeni.